Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, tumekutana tena katika darsi zetu mbalimbali, na insha Allah darsi yetu ya leo tutazungumzia maisha ya ulimwengu. Binadamu baada ya kuumbwa ikisha akaletwa katika ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu akamwekea mipaka katika maisha yake, mipaka ambayo inawafikiana na muongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuachia hivi hivi tu wafanye vile watakavyo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu linsanu an yutraka suda. Hivyo je, anadhani mwanadamu kwamba ameachwa tu bure bure hivi hivi asipewe amri za kufanya na wala makatazo? Hapana, hilo sio lengo la maisha ya ulimwengu. Katika surati Dhariyati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo binadamu anatakiwa aelewe kwamba lengo kuu la sisi kuwepo katika ulimwengu huu ni kufanya ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi binadamu tumekirimiwa neema kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kule kumfanya binadamu kuwa bora kuliko viumbe vyote alivyoumba Allah, hii ni neema kwetu, na akamjalia binadamu kumpa akili na utambuzi wazuri na baya. Hii ni neema vile vile iliyokuwa kubwa. Katika surati Isra aya ya 70 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahari, na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibati, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba. Kisha baada ya binadamu kuletwa hapa duniani, kuletwa hapa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambainishia njia mbili, njia ya uongofu na njia ya upotofu, kama alivyosema katika Qur'ani, wahadainahu najdain, na tukambainishia njia zote mbili. Inna hadainahu sabila, katika surati Dahri aya 3 Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, hakika tumembainishia mwanadamu njia zote mbili, ima atakuwa mwenye kushukuru au atakuwa mwenye kukufuru. Baada ya kubainishiwa njia mbili hizi, ndiyo tukaekewa sasa mipaka katika maisha yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha tuswali, pia tuwasimamie watu wetu, watoto wetu katika suala zima la kufanya ibada. Katika surati Taha aya 132 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'mur ahlaka bis-salati, na waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na uendelee mwenyewe kwa hayo. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzukuka, bali sisi tunakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa wale wacha Mungu. Kwa hivyo tumeletwa katika maisha haya ya ulimwengu kwa ajili ya kufanya ibada ili tuwe wacha Mungu na tupate mwisho mwema. Tunatakiwa tufanye kheri, tunatakiwa tufuate akhira yetu kwa hali na mali, tuitafute akhira yetu kwa hali na mali, lakini tusisahau dunia yetu. Kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba itafuteni dunia yenu kana kwamba mtaishi milele, na muitafute akhira yenu kana kwamba mtakufa kesho. Ijapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kufanya ibada na kuitafuta pepo yetu huko akhira, lakini pia ametutaka tusisahau sehemu yetu katika dunia ili tuishi vizuri. Tunatakiwa tufanye kazi, tutafute riziki za halali, pia tujue kwamba chochote tunachokimiliki kikiwa kidogo, kikiwa kikubwa, kinatokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema ambayo amempa mja wake, ili tusihadaike na vile tulivyovichuma.
Kwa maana kila mmoja ajue kwamba kile alichonacho ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu. Kwa hiyo tukajigamba, tukakaa duniani tukajigamba kwamba mtu mimi nimepata kwa maguvu yangu, nimepata kwa ujuaji wangu, nimepata kwa hivi, kwa sababu wapo watu ambao wanafikiria, wanakuwa na dhana kama hizo. Tusije tukaja tukapotea katika maisha ya ulimwengu, kwa sababu maisha ya ulimwengu ni maisha ya kupita tu. Pia tunatakiwa tusiwe kama watu waliohadaika na dunia. Kuna watu wamehadaika na dunia kutamani kila wanachokitaka. Usitamani kila unachokitaka hata kama huna uwezo navyo, kwani ukitamani kila unachotaka utakuja kuingia katika kumdharau Mwenyezi Mungu, utakuja kuingia katika kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kukinai ni bora zaidi na ni unatosha kwa utajiri kwako wewe, kwa sababu anasema ukitaka utajiri basi kukinai kunatosha kuwa ni utajiri kwako. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamleta binadamu katika ulimwengu huu ili amfanyie mitihani pale apate misukosuko ya kila aina, misukosuko ya aina tofauti tofauti, ili apate kumpima imani yake na utiifu wake vile vile. Na ugumu wa misukosuko au mitihani unategemea imani ya mtu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi mja wake mitihani mikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi mja wake mitihani mizito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mja wake mitihani ya saizi yake. Na kila mja Mwenyezi Mungu anamjua, mja wangu huyu madhaifu yake, mja wangu huyu yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo anampa mitihani kadiri ya vile mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyompangia. Ili tufuzu au tufaulu katika mitihani, basi yatupasa tuvumilie katika majaribio au katika kila ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kimetusibu, na tushike yale tuliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Katika Surati al-Baqara aya 155 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishai'in, nitakujaribuni kwa vitu vya aina mbalimbali, minal khawfi, venye kutia hofu, waljui, venye kutia njaa, wanaksin minal amwali, na upungufu katika mali zenu, wal anfusi, na katika nafsi zenu, wathamarati, na katika matunda. Lakini Mwenyezi Mungu akasemaje? Wabashiri swabirina, na wabashirieni wale wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndiyo ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madam tuko dunia katika maisha haya ya ulimwengu, basi kuonjwa, kujaribiwa, kupata misukosuko ya kila aina ni lazima, kama alivyotoa ahadi mwenyewe Allah katika Qur'ani. Na wala mtu asije akahadaika na akaingia kwenye kufuru. Kuna watu wanaingia kwenye kufuru na akamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapozidiwa na mitihani. Kuna baadhi ya watu wakizidiwa na mitihani, basi wanatoka nje ya Uislamu, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwenye mambo ya ramli, wanafanya mambo ya ajabu ajabu mpaka inawaletea wao kuwatoa katika Uislamu na kuingia katika njia nyingine. Hizo ni fikra potofu na ni shetani anakuwa anamchezea mtu huyo. Jambo la muhimu ni kuwa na subira, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ma'a sabirin, na kutokata tamaa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taknatu min rahmatillah, sikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani haliwi jambo lolote zuri au baya ila kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka jambo lake huwa kun fayakun. Katika surati Al-Imran aya 186 Allah anasema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, mtapata misukosuko katika mali zenu na nafsi zenu. Hayo ndiyo maisha ya ulimwengu yalivyo, leo hili kesho lile. Kwa hiyo tusiingie kwenye kufuru, tusiingie kwenye mambo ya ajabu ajabu, tukaja tukashikana uchawi, tukaja tukashikana ubaya, tukadhaniana sisi wenyewe kwa wenyewe tunakuwa hatuelewani, eti tu kwa sababu umepata mitihani na matatizo. Maadamu uko katika maisha ya ulimwengu, mitihani, misukosuko lazima itakufika.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tauba aya 51, Kul, sema ewe Muhammad, la yusibana illa ma kataba Allahu lana, haikusibu jambo lolote ila Mwenyezi Mungu aliloliandika. Huwa maulana, yeye ndiyo Mola wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu basi waumini wote wamtegemee yeye. Tuwe waumini wa kweli, sio Waislamu jina. Vile vile katika maisha ya dunia, maisha ya ulimwengu, kuna kupenda vile vilivyomo ndani ya ulimwengu huu ambavyo vimo ndani ya dunia. Katika surati Ali Imran aya 14 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina linnasi hubu shahawati, watu wametiwa huba ya kupenda, minan nisai, kwa wanawake, kuwapenda wanawake, walbanina, watoto, walqanatiri almukantarati, na mirundo, minadhahabi walfedha, ya dhahabu na fedha, walkhaili almusawwara, na farasi waliotunzwa vizuri, walan'am, na wanyama, walharthi, na mazao. Dhalika matau lhayati dunia, asema hayo yote ni starehe za dunia. Wallahu indahu husnu lmaabi, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kwenye marejeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kuvipenda vilivyokuwemo katika dunia tukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinaweza vikaja vikatutoa katika dini na vikatupeleka katika njia mbaya. Watu wanajisahau kama hiyo ni starehe na uhai wa dunia tu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Maisha ya mwanadamu hayarudi nyuma, wapenzi. Kila dakika moja inayopita ndiyo inamsogeza mja karibu na Mola wake, na hakuna anayejua ni jambo gani litakalomtokea baadaye katika maisha haya ya ulimwengu. Mtu anaweza kuwa na mali kisha mali ile ikamtoka akafilisika. Mtu anaweza kuwa na afya nzuri baadaye akapata maradhi, afya yake ikapotea na asiwe na uwezo wa kufanya jambo lolote. Vile vile Rasul sallallahu alaihi wasallam akahusia kwa kusema katika haya maisha ya ulimwengu, fanya mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Akasema tumia ujana wako vizuri kabla haujakufika uzee, kwa sababu ukikufika uzee kuna mambo ambayo ndani ya ujana ulikuwa ukiyafanya, uzee hautaweza tena kuyafanya. Kwa hiyo tumia ujana wako vizuri kabla haujakufika uzee. Jambo la pili, itumie afya yako kwa kujituma katika mambo ya kheri kabla hayajakufika maradhi, kwa sababu yakikufika maradhi utakuwa huna tena uwezo wa kufanya yale mambo ya kheri. Jambo la tatu, tumia utajiri wako kabla hujafukarika ukawa maskini. Pale uko nacho toa kwa ajili ya Allah, fanya kheri, fanya mambo mazuri ambayo yatamridhisha Allah kwa kutumia utajiri wako. Kuna wakati utakuja kufilisika, utakuwa huna tena kitu. Jambo la nne, tumia wakati wako kabla hujatingwa na mambo ukakosa kufanya jambo, kwa sababu wakati unao, fanya ya kheri kabla hujatingwa na mambo. Utakuja kufika wakati unatamani ukae usome karatasi moja tu ya Qur'ani na itakushinda kwa sababu umetingwa na wakati. Sasa pale una muda, basi fanya ya kheri kabla muda haujakuzonga. Jambo la tano, utumie uhai wako kabla hujafikwa na mauti. Siseme mimi nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Utafanya kesho, mara Mwenyezi Mungu anakuja kuleta rehema yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo maisha ya dunia ni mafupi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, lakini iko siku utaondoka katika dunia hii, utakufa. Kwa hivyo kila mja lazima afikirie maisha yake ya baadaye. Kifo kitamkuta kila mtu, hakuna atakayebaki. Sasa kwa nini tusijitume kwa bidii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya kheri ambazo zitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya ulimwengu, ili tukastarehe katika maisha ya milele ya akhira, kama tulivyoambiwa kwamba maisha ya ulimwengu ni maisha mafupi. Katika surati Al-An'am aya 32 Allah anasema wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, hakuna katika haya maisha ya ulimwengu ila ni mchezo na upuuzi. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na bila shaka nyumba ya akhira ni bora zaidi kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, hivyo hamuyatie akilini haya mnayoambiwa? Kila wakati tukipata Ukipita tunaandikiwa ama thawabu ulizozifanya ama dhambi ulizozifanya. Na kama tunavyoelewa, wakati haurudi nyuma, wakati ukishapita umeshapita. Ukiupoteza vibaya ndio hasara yako, na wakati ukiutumia vizuri ndio mema yako, ndio thawabu zako, na utapata kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ongeza uzito wa amali zako ili upate kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijiachie ukajiona mimi nitafika kesho au nitafanya kesho. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi kufanya mema katika maisha ya haya ya ulimwengu ili tukastarehe katika maisha ya akhira. Katika surati Isra ya 15 Allah anasema, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayeongoka basi ataongoka kwa maslahi ya nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na anayepotea basi amepotea kwa hasara ya nafsi yake yeye mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala asibebe hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine. Yani kila mmoja atauchukua mzigo wake mwenyewe. Umefanya kheri utakwenda chuma kheri zako, umefanya shari utakwenda chuma shari zako. Nabii Daud alishushiwa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa, ikiwa unasema kuwa unanipenda basi yatoe mapenzi ya dunia katika moyo wako. Yani mtu yoyote, na hapa ujumbe huu umetufikia sisi kwamba mtu yoyote akisema anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ayatoe mapenzi ya dunia katika moyo wake, kwani kuipenda dunia na kunipenda mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala haikubaliki mapenzi mawili kukutana katika moyo mmoja. Kwa hiyo yeyote yule anayesema kwamba yeye anampenda Allah, basi ayatoe maisha ya dunia katika ayatoe maisha ya ulimwengu ya dunia katika ulimwengu huu, abaki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye kheri, afanye mambo mazuri, asimamie katika kheri, ajitume katika kheri ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akisema kwamba yeye anampenda Allah lakini dunia kaibeba, anasa za kidunia anazipenda, anasa za kidunia anazifanya, mapenzi mawili hayakai katika moyo mmoja. Tujitahidini sana, maisha ya ulimwengu ni maisha ya kupita. Tuchume yale ya kheri, tufanye mambo mazuri ili tutakapokwenda kwa Allah tuwe radhiatan maridhia. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.